Kutokana tu shinikizo la jambo fulani. Boka, najua juzi nilikukera sana nilivyokurudishia simu nikiwa nimekasirika.
Habari za saizi dada?
Salama, karibu.
Asante, pole majukumu.
Asante. Naitwa Jamila.
Naitwa Tezi.
Karibu nikuhudumie.
Asante sana. Naomba kuonana na mkurugenzi.
Unatokea wapi?
Natokea Ram Bank.
Sara unasemaje? Unasemaje? Sara unasemaje? Unasemaje?
Natamani kukwambia jinsi moyo unavyokupenda, usijepuuzia. Kuvumilia mimi nimeshindwa, ukipendwa zingatia. Taratibu hisia kujenga, maji mwagilia, upendo uzidi kumea. Ama sina hadhi, mapenzi hayana chaguo, nami nina haki, nione huruma mwenzio. Mapenzi ni siri kubwa, ipo ndani ya mioyo yetu. Napata maumivu, nakosa uvumilivu kwenye mapenzi, nashindwa kula mbivu, maana nina wivu. Oh, siwezi, nimeshindwa majaribu, maradhi kuyatibu. Oh, ni ushenzi, yananipa adhabu, nakosa majawabu, natokwa machozi. Tena sina imani nayo mapenzi, sina furaha nayo mapenzi, sina bahati nayo, oh, mapenzi. Mapenzi, mapenzi, moyo unaopazia ye, yamejificha mengi, oh, wengi wanashare bila kujua. Hey.
Nimewaiteni hapa asubuhi hii, kuna jambo nataka tuliweke sawa. Jana nimepata taarifa kutoka kwa mama yenu kwamba hapa ndani paligeuka ulingo wa ndondi. My princess na Sara mlidundana hapa. Jambo hili si zuri na halileti picha nzuri kwetu na kwa familia. Angalieni kaka zenu, sijawahi kusikia wanagombana. Nyinyi wote ni wanangu. Wewe Witness ni mwanangu na huyu Sara ni mwanangu, na sisi wote tunaishi kama familia. Hakuna sababu ya kugombana. Taarifa zinanipa ukweli kwamba mama alipofika hapa alikuta nyinyi tayari mmeshikana. Sasa naomba jambo hili si zuri sana na si rafiki kwa familia yetu. Lazima tufike mahali tuheshimu na tuheshimiane na tupendane. Tuliangalia hili swala, sisi sote hapa ni sawa. Wewe ni mwanangu, wewe ni mwanangu. Hakuna sababu ya kugombana. Na nisingependa jambo hili liwe refu kupindukia. Tulimalize na nyinyi muishi kwa upendo, tupendane wote hapa ndani. Sisi wote ni familia moja. Haya, Witness simama. Simama. Na wewe Sara simama. Na peaneni mikono tulimalize jambo hili. Sisi sote ni sawa. Haya. Mpe mkono mwenzako. Naomba jambo hili lisiendelee tena.
Ningetamani sana na mama yenu awepo hapa, lakini kwa vile taarifa zote ninazo, basi naomba liishi. Na sisi na mimi sasa nawahi kazini, na wewe ukaendelea na ile shughuli ukakabidhi. Wewe jipange, unakwenda chuoni, nadhani mahitaji yako yote yamekamilika. Asanteni sana. Hapana mwanangu, wewe unajua kabisa kwamba mimi nakupenda na wewe ni mtoto wangu, mie ni princess. Ujivunie kwanza hilo. Katika mazingira ya familia hakukuwa na namna ya kufanya pale. Yule binti anatusaidia kazi nyingi pale nyumbani. Kwa hiyo wewe nafsi yako ni tofauti na nafsi ya yule, wala sio kumtetea wala kufanya nini, wala sio kumfukia wala sio kumfukia wewe, ni kuyaweka mambo sawa. Kuwa mpole binti yangu, na wewe unajua kwamba nakupenda.
Ah. Mimi sijapenda bwana baba. Yaani leo asubuhi badala ungenitetea mimi, unakaa tu unasema kwamba sisi ni sawa. Kwa hiyo baba unanifanisha mimi na Sara kwamba mimi Witness Njinjinji na yule ni Sara Njinjinji. Mimi nilitegemea utamsema, utampa na vitisho, aniheshimu ajue mimi ni nani. Lakini haujafanya hivyo. Leo kanidharau mimi, kesho utamdharau mama, kesho kutwa atakudharau wewe. Baba, mbona unaona kama utazidi kumpa kichwa?
Usiwe na wasiwasi mwanangu, usiwe na wasiwasi, wala usiwe na wasiwasi ya aina yoyote. Furaha yako itabaki pale pale. Hebu njoo kwanza, hebu njoo. Unajua sana nakupenda sana binti yangu, amini hivi, na ndio maana umesoma. Wewe ni msomi, wewe ni daktari. Kwa vile ni daktari, lazima uwe na upeo wa kuelewa mambo mengine yanayofanyika kwa nia ya kuweka tu sawa. Wewe ni princess, mtoto wangu mimi. Kwa nini unakuwa na mashaka kwamba sikupendi? Nakupenda sana binti yangu, wala usiwe na wasiwasi. Fanya kazi na uone kwamba kila jambo lina wakati wake. Naamini kabisa katika mazingira ya familia yatakuwa vile, lakini wewe ni mtu tofauti. Umenielewa? Naona
Sawa basi. Halo. Sawa. Sawa. Nakuja kwa dakika 20 nitakuwa nimefika hapo. Asante.
vipi tena mwanangu?
Ah. Amna baba, ni mambo ya kiofisi tu.
Kule kazini kwako eh?
Ndio.
Hebu kimbia mwanangu, tutazungumza jambo litakaa tu vizuri. Wahi kwanza kuwahudumia watu.
Sawa. Aya, kazi njema.
Asante sana mwanangu, safi kabisa.
Aya. Pole.
Hivi hujakutana na Witness hapo njiani?
Hapana, sijakutana naye. Kwani alikuja hapa leo?
Yaani dakika hizi hizi wewe unaingia hapa na yeye anatoka, na nadhani hata getini hajafika.
Hivi wewe na wewe mtoto wako wa kike una nini naye? Maana anakugandaganda na kugandaganda sana. Au kuna kitu ambacho unanificha ambacho kinaendelea nyuma pazia? Ah, na ndio maana hata leo asubuhi kwenye kikao ulikuwa unamtetea yeye sana, lakini ulikuwa huoni mimi umuhimu wangu, unamtetea yeye sana mtoto wako wa kike, si ndio?
Usihofu bibi, yule ni mwanangu, ana uhuru wake wa kuja hapa. Ni kwa baba yake, wewe hapa ni kwa mpenzi wako. Hofu ya nini?
Kwa hiyo mimi ndo sina uhuru wa kuja hapa kazini kwako. Lini nitakuwa na uhuru wa kuja hapa kazini kwako?
Hapana, wewe unakuja hapa unatakiwa unipe taarifa. Kwa nini usiseme tunakuja? Kusudi haya mazingira haya mengine haya yasiwepo, yanaweza kuleta shida. Kwa mfano ungekutana na Witness hapa ingekuwaje?
Okay bana, achana nayo. Mimi hata sijafuata hicho. Mimi nimekuja hapa nataka hela ya mafuta. Mafuta yangu ya kupaka yameniishia.
Ni hayo.
Ndio ndo hayo.
Si ungenipigia hata simu ningekutumia huku.
Bwana, acha maongezi mengi, naomba hela ya mafuta. Nini ambacho hujasikia?
Mbona hivi? Usiwe na wasiwasi, uko mahali salama. Kupenda nako.
Hiki nini? Hii pesa inatosha mimi, hela nitanunua poda, hela nitanunua perfume, hela hata nauli haitoshi. Afu ndo waseme tu umenipa hela. Hela gani ulionipa? Niongeze hela bwana, hii hela haitoshi.
Sikiliza Sara, wewe umeomba kununua mafuta, si ungeniambia na hivyo vitu vingine?
Sitaki maneno mengi, niongeze hela. Ndio maana nakupendaga sana. Mambo si ndo haya. Yaani leo usiku sio zamu ya bi mkubwa, ni zamu yangu mimi. Yaani leo nataka nikakupe vitu fulani hivi ambavyo vitakufurahisha.
Amazing.
Usisahau mechi ya leo itakuwa kubwa sana.
Boka,
Ndiyo Sara,
nimefurahi sana kusikiliza wito wangu. Si unaona sasa umekuja, tumepiga story, tumecheka. Na ungesubiri mpaka chuo kifunguliwe kweli. Ingekuwa parefu.
ni kweli. Hata mimi pia nimefurahi kampani yako, tumeongea, tumepiga stori na unajua chuo bado karibu wiki 2 mbele ili kifunguliwe. Kwa hiyo tumeonana, na kwa heshima yako ulivyoniambia kwamba unahitaji kuonana na mimi tupige stori, na mimi nimekuja.
Ni kweli.
Yeah.
Nashukuru sana.
Sawa, na mimi pia nimefarijika kwa kunichagua mtu ambaye naweza nikapiga stori na wewe, tukaongea tukacheka. Maanake kuna wanafunzi wengi sana. Kwa hiyo mimi nimefurahi. Sawa, pengine huenda ungemwita Patrick au Emmanuel, wote ni marafiki zangu hao. Kwa hiyo nimefurahi sana, nimefurahi,
Sawa, nashukuru.
ila mimi sina muda mrefu wa kukaa hapa. Sawa, naomba nikuache.
Ila Boka, subiri dakika moja hivi.
Na Sara, chakula naomba uweke cha kwako tu. Mimi nipo vizuri sana, yani nimeshiba kweli kweli.
Sawa. Kwa hiyo usinipigie mahesabu kabisa.
Hapana Boka, hiki chakula nimepika kwa ajili yako. Hivyo naomba uonje hata kidogo tu.
Samahani sana Rabia. Sitaweza kula kwa leo. Yaani nimeshiba kwa kweli kweli, nimeshiba sana. Sasa asante, ila sitaweza kwa kweli. Halo. Ndio. Ipo nyumbani hapo. Mimi muda si mrefu nitakuwa hapo. Nadhani kama nusu saa hivi au dakika 40 nitakuwa hapo. Kwa hiyo ina ulazima wa sasa hivi. Sawa. Basi nakuja hapo sasa hivi. Poa. Rabia, please.
Lakini Boka,
Nimepigiwa simu, kuna mtu anataka nimwahi. Sawa. Nitakula siku nyingine. Sawa. Acha mimi niwahi. Nimeshiba sana leo.
ila ungeonja tu kidogo.
Natamani kukwambia jinsi moyo unavyokupenda, usijepuuzia. Kuvumilia mimi nimeshindwa, ukipendwa zingatia. Taratibu hisia kujenga, maji mwagilia, upendo uzidi kumea. Ama sina hadhi, mapenzi hayana chaguo, nami nina haki, nione huruma mwenzio. Mapenzi ni siri kubwa, ipo ndani